Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Baada ya kuenea na kuwepo kwa maandamano ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo na vyama vya upinzani kutaka maandamano jijini Dodoma siku ya Jumanne kutaka kulishinikiza bunge kufuta azimio lake la kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad, jeshi la polisi limeimarisha ulinzi kila kona ya mji. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma CACP Gilles Muroto akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa makao makuu ya nchi ni lazima yalindwe kwa gharama yoyote, ambapo jeshi siku ya Jumanne liliweza kuimarisha ulinzi kila kona ya mji kutokana na tukio la chama cha ACT Wazalendo pamoja na vyama vya upinzani kutaka kuandamana. Kutokana na hali hiyo, Kamanda Muroto amesema kuwa mkoa wa Dodoma ni makao makuu ya nchi, hivyo jeshi la polisi halitakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote atakayetaka kuvuruga amani kwa kisingizio chochote kile. Amenukuliwa akisema kwamba kama mnakumbuka, siku ya Jumatatu wakati naongea nanyi ndugu waandishi wa habari kuwa watapigwa hadi wachakae, tulikuwa tutanii. Hivyo kama wangeweza kuingia barabarani kuandamana, basi siku ya Jumanne wangeona kipigo chao, amesisitiza Muroto. Muroto amesema kuwa jeshi la polisi tangu siku ya Jumanne asubuhi liliweza kuimarisha ulinzi kila kona ya mji kwa kutumia askari wa vikosi vya mbwa na farasi, askari kanzu pamoja na kikosi cha FFU kwa kuzunguka maeneo ya mji. Amesema kwamba nashukuru Mungu mpaka muda huu hakuna aliyeingia mtaani kuandamana. Nadhani wametii, wangejaribu wangekumbana na kipigo na wangechakaa bila huruma kwa njia yoyote, wasingepona, amesema Muroto. Ulinzi huo umeimarishwa kutokana na chama cha ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine vya upinzani vya NCCR Mageuzi, Chauma na UPDP kutaka kuandamana kwenda bungeni kushinikiza kufanya kazi na CAG Profesa Musa Assad ambaye bunge limekataa kufanya naye kazi kutokana na kauli yake. Kauli ya mtapigwa hadi mtachakaa imeweza kusababisha jiji la Dodoma maandamano kutofanyika. Hizi ni siasa za Tanzania, bado kizungumkuti. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata story mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.